Za mchana, asanteni kwa kujumuika nasi leo. Naitwa Sami Matar, ni meneja wa uendeshaji wa Premier Bet Tanzania, na ninayo furaha kubwa kuwapa habari hizi ya kusisimua. Tuko hapa kusherehekea ushindi mkubwa wa moja wa wateja wetu, Bwana Kelvin Donatus, ambaye ni tour guide kutoka Arusha, Tanzania, ambaye amepata ushindi mkubwa na ukashangaza katika ubashiri wa michezo. Bwana Donatus hivi karibuni ameshinda kiasi milioni 96,522,760 kutoka kwenye tiketi yake iliyokuwa na mechi 10 kwa dau la 100,000. Ushindi huu wa kipekee unaonyesha uwezo wa michezo ya kubahatisha kwenye kuleta mafanikio yanayobadilisha maisha, changing lives. Kwanza kabisa napenda kupongeza sana Bwana Kelvin Donatus kwa ushindi huu mkubwa. Mafanikio yake yanawapa hamasa wateja wetu wote kuonyesha kuwa ndoto zinaweza kutimia kwa wote wenye bahati na umakini kidogo sana kwenye kufanya machaguo ya michezo ya kubahatisha.
Naitwa Amanda Kusila, ni meneja rasilimali watu na utawala kutoka kampuni ya Premier Bet. Kama ambavyo mkurugenzi wangu Mr. Sami Matar alivyotangulia kuelezea, tuko hapa kwa ajili ya kumtambulisha mshindi wetu mwingine. Tumebahatika kumpata, ametokea Arusha, anaitwa Mr. Kelvin Donatus. Karibu sana. Mr. Kelvin Donatus yeye ni tour guide by professional, ametokea Arusha na ni mteja wetu. Ameweza kucheza michezo ya kubahatisha, lakini yeye amecheza online na amefanya machaguo ya mchezo wa sports betting, mpira wa miguu lakini online. Ameweka dau la kiasi cha shilingi 100,000 na amefanikiwa kushinda milioni 96,522,760. Kwa hiyo leo tunakwenda kumkabidhi pesa zake ambazo ameshinda tukiwa na mwakilishi kutoka Gaming Board. Ambacho tunaweza kusisitiza ni kwamba michezo ya kubahatisha ni sio ajira, ni burudani, ni entertainment. Kwa hiyo tunapenda kuwahamasisha vijana waweze kucheza, na utakapocheza na kushinda lazima utalipwa pesa zako kama ambavyo tunamkabidhi kaka Kelvin hapa. Vile vile tunapenda kutoa wito kwamba hii michezo hairuhusiwi kucheza kwa watu wenye umri chini ya miaka 18. Ni lazima mshiriki yoyote awe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Na pia tunapenda kuwashauri especially kwa kaka Kelvin hapa, pesa hizi anavyokwenda kukabidhiwa angejitahidi sana aweze kuzingiza katika mzunguko wa kiuchumi zaidi ili kuweza kuboresha maisha yake. Hatumshauri achezee tena zote ziishe, hapana. Tunakushauri uweze kuzingiza kwenye mzunguko wako wa kiuchumi kwa ajili ya kuweza kuboresha maisha yako zaidi, kwa sababu ni burudani, lakini umeweza kupata hichi kiasi kikubwa cha milioni 96 ili kiweze kuboresha maisha yako. Asante.
Jina naitwa Emmanuel Ndaki, ni mkaguzi mkuu wa michezo ya kubahatisha kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Lengo la Bodi ya Michezo ya Kubahatisha tulilopewa kwa mujibu wa sheria yetu ya michezo ya kubahatisha ni kusimamia sekta ya michezo ya kubahatisha na kuidhibiti, kuhakikisha kwamba inaendeshwa kwa kufuata taratibu na kanuni ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi pamoja na za michezo ya kubahatisha. Lengo letu la kuwepo hapa ni kuhakikisha kwamba michezo hii inaendeshwa kufuata taratibu za msingi, washindi wanapatikana kwa haki kama ambavyo imepangwa, na pia kuhakikisha kwamba kile ambacho kimeahidiwa kama ni ushindi, mshindi aweze kupatiwa kama inavyotakiwa. Kazi yetu nyingine kubwa pia ni kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba kodi ya michezo ya kubahatisha inakusanywa na TRA, lakini bodi ya michezo ya kubahatisha ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba waendeshaji wa michezo ya kubahatisha wanakata ile kodi ya ushindi ambayo anatakiwa mshindi akatwe na iweze kuwasilishwa TRA. Kwa hela ambazo mshindi wetu nani Kelvin amejishindia milioni 96, tuna uhakika hapo kodi yetu ya ushindi itakayopelekwa TRA ni si chini ya milioni 9 na laki sita na milioni 9,642,760.
Kwa mantiki hiyo sasa, pamoja na uwepo wetu hapa pia tunaendelea kusisitiza kwamba michezo hii ni burudani. Wachezaji wacheze kwa kiasi, kwa kuhakikisha kwamba ukizidisha michezo hii na madhara. Kwa mantiki hiyo sasa tunaendelea kusisitiza kwamba mcheze kwa kiasi, washiriki pia waweze kuzingatia hilo, na waendeshaji wasiruhusu watoto chini ya miaka 18 kushiriki. Hilo ni lengo kubwa, kwa sababu wachezaji ambao wanatakiwa kucheza ni wale wenye miaka zaidi ya 18. Kingine ambacho tunapenda kusisitiza pia, pamoja na kwamba hii michezo ni burudani, wachezaji wasichukulie kama ajira. Unatakiwa uwe na ajira yako nyingine au kazi nyingine, biashara yako nyingine, hii uchukulie kama burudani, kama burudani zingine ambazo unafanya. Kwa kufanya hilo sasa, nafikiri wote tutaweza kuzingatia ile kucheza kwa kiasi na kistaarabu.
Kevin Donatus, nina umri wa miaka 34. Naitwa Kevin Donatus, nina umri wa miaka 34. Mimi ni mteja wa Premier Bet ambaye nimeweza kubashiri mchezo wa football, mpira wa miguu, kwa kuweka timu 10 kwa kiasi cha 100,000 na kuweza kufanikiwa kupata milioni 96 na ushare. Mimi nina ajira yangu ambaye ni tour guide. Michezo kama hii kwangu ni sehemu kama ya burudani. Kwa hiyo pesa hizi ambazo nimezipata nitakwenda kuziongeza katika mzunguko wangu wa biashara zangu ambazo naendelea kuzifanya. Ninachoweza kuambia wachezaji wengine ni kwamba huu mchezo ni sehemu ya burudani. Yaani tusichukulie kama ndo kazi au ajira, kwamba una dedicate muda wako wote kufanya hiki kitu. No, tunatakiwa tufikirie kwamba hii ni sehemu kama michezo mingine, kwamba unapokuwa unacheza unapata burudani. Hii ni mara yangu ya kwanza kupata hizo pesa. Ningependa kuongeza kwa kusema kwamba hili swala ambalo liko hapa mbele yenu si la utani au kwa maana mzaa, kwa maana ya kusema kwamba labda yani imekuwa planned na nini. Hapana, ni kitu cha kweli, kwa sababu mimi ndo ambaye nimeweka huo mkeka na timu zote zimefanikiwa, na hii leo inakwenda kukabidhiwa hizo pesa kama mnaweza mkaziona zile pale, zitakwenda kuingizwa kwenye akaunti yangu moja kwa moja. Kwa hiyo sio swala la kusema kwamba kuna ubabaishaji ama kuna nini, ni kitu ambacho kiko cha uhalisia.